Roads. This as we continue to follow up on what is happening. Some long distance travelers, especially along the A104 route that is around Waiyaki Way, have been stranded. Let's just listen into what these passengers have to say with regard to the inconveniences that they have experienced the whole morning.
Unasikiaje juu ya hizi maneno? Kwa sababu leo ni Sabasaba, vijana wanajaribu wanafanya siasa yao, si ndio? Lakini pia serikali venye inaihandle ni kama ina block kila kitu sasa, kibiashara na everything. Unafikiriaje?
Na feel me myself I feel bad because kasa hii nimepewa chakula inaharibika huko kwa boot. Ningekuwa nimepanga niende leo nipate nini kama holiday tu kuwa na kazi, niende nipike nilale ndio kesho nirauke. But now I'm here. I don't know when I will be at home. I'm feeling bad.
I'm sorry. I hope utafika mapema enough na chakula isiharibike.
Aki.
Asante. Ulikuwa unaelekea wapi?
And those are the sights and sounds of what the situation today is. You see that passenger was expecting to get home, but unfortunately she is unable to get there. And as you can see, there's live images coming to you from various parts of the country. That is Githurai. As you can see, our protesters, the young people have started coming out. The numbers are growing by the moment. The situation is pretty much the same in other parts of Nairobi, especially in Kitengela. Let's go back to Waiyaki Way and listen to what these passengers have to say.
Nilikuwa natoka nyumbani Maocha kuelekea mjini kwa shughuli ya kutafuta riziki. Wakati nilitoka huko sikuwa natarajia kwamba itakuwa hivi. So when nimearrive kitu ilikuwa saa 9 na kikaturamba. That's why unaona tuko mahali hapa kwa saa hizi, hata tumeshindwa tufanyaje wala tuende wapi. Mi naona kama tumefinyiwa na maisha na serikali. Sasa ningekuwa job nafanya shughuli zangu juu pia kamwezi kamefika, landlord anaitisha mshahara yake ya mwisho wa mwezi. Yeah.
So hapa hivi unaona shida ni kama serikali inge handle hii siku vizuri, ingekuwa kama basi kama hii haina mtu anaandamana, anaingia town, anafika kwenye anaenda. So unaona ni kama serikali inge handle better.
Mimi ningeona hivi juu siku ya Sabasaba ilikuwa siku ya maandamano ya vijana kwa kujitetea haki yao, unaona. Sasa imefikia wakati mpaka serikali imeingilia katikati, imefinya kila kitu, hata upande wa biashara, upande wa kikazi iko chini, unaona. But mimi ningeomba hivi, ingekuwa poa serikali ingekaa chini iwache vijana wafanye nini, wamalize shughuli yao. Haikuwa mbaya, tena ingeisha mapema.
Bro, good luck, usipoteze pesa mingi zaidi kwa sababu pia mwezi umesema imepiga kona. Bro, mambo.
Poa sana.
Unaitwa nani? Pole. Kio sawa. Acha nimshikie na hapa. Acha nikae na kiasi tu, kiasi tu. Gloria. I'm good, ma'am.
And from A104 with passengers there, let's go to Thika Road, Githurai, where we touch base with Davis Mberia.
Niko.
Davis Mberia, the situation along Thika Road seems to be changing.